Ambulance haifanyi kazi. Na kila siku naiko hospitali, na kila siku inaikuwa mafuta bure na masaa yanapita. Migele tunaona anakufa, kwani afe? Sisi tuna nguvu. Si yenyewe hatuna wazazi. Tuna Mwachule vibaya, tumemleta na miguu. Gratias imetokea Sekei. Mimi nina Mwachule kwa sababu Miguel wangu amepata ajali, alafu tunaomba tumlete Mount Meru hospitali, hamna ambulance. Wanatuambia ambulance haifanyi kazi. Na kila siku naiko hospitali, na kila siku inaikuwa mafuta bure na masaa yanapita. Miguel tunaona anakufa, kwani afe? Sisi tuna nguvu. Si yenyewe hatuna wazazi. Tuna Mwachule vibaya, tumemleta na miguu. Tumemleta na miguu mpaka hapa Mount Meru hospitali na hamna ambaye anaweza kutuzuia. Hii video imfikie rais. Kaloleni, tumemtoa Kaloleni.
Yeye alipata ajali wapi?
Alipata ajali Sanawari, akapelekwa Kaloleni, kuna matibabu, hamna matibabu yoyote. Alipata kidonda mpaka kidonda imekuwa moto mpaka imepoa. Tukachafukwa, tumechafukwa, tumechafukwa, tumemleta mpaka hospitali.
Mmemleta kwa kutumia nini?
Mount Meru hospitali. Kwa miguu na machela. Tuna Mwachule. Tuna Mwachule.
Kwa Julius. Tumemtoa mgonjwa wetu Sanawari, amepata ajali. Tumempeleka Kaloleni. Ameingizwa Kaloleni, amepakwa tu vidawa vyake ambavyo havieleweki. Tukaambiwa tumtoe nje tumlete Mount Meru aje afanyiwe scan ya kichwa. Tukaambiwa na tumemfikisha kwenye ambulance, tunaambiwa ambulance ni mbovu. Tukasema tunampelekaje? Ambulance iko pale nje. Tukamtoa pale hospitali ndani tukampeleka kwenye ambulance. Ambulance tukaambiwa ambulance ni mbovu. Haifai, tukataka tena tumrudishie ndani, akati tumeambiwa tumlete Kaloleni afanyiwe scan ya kichwa. Ni staili gani sasa? Ndio tukamchukua mtu wetu wa miguu tukamleta Mount Meru. Mtu wa kutibiwa anapona mpaka leo mtu anakufa huko tunamwangalia. Sasa hivi hapo na Msanawari.
Kila nafsi itaonja mauti, kila mtu atakufa.
Kama masaa mawili iliyopita anakaa pale tu.
Aliyewaambia ambulance ni mbovu ni nani?
Hata wanaokuja hata wanaotusikiliza atakufa.
Nesi. Nesi atuambia ambulance ni mbovu. Akati ambulance iko pale, ambulance, alafu tumeambiwa mtoeni ndani mpelekeni kwenye ambulance apelekwe Mount Meru akafanywe scan. Tunamtoaje? Tunaambiwa nani ambulance ni mbovu. Sasa ni style gani?
Anaitwa nani?
Anakotoa Baraka. Hapa kapokelewa vizuri, ameingizwa huko ndani. Kwa hiyo tunataka tutafute hela tumkatie faili aendelee matibabu.
Mmemtoa yani ni umbali gani kutoka hapo mlipomchukua mpaka
Kutoka Kaloleni mpaka hapa. Kwa miguu mpaka hapa, kutoka Kaloleni hospitali mpaka hapa Mount Meru hospitali.
Nyie mnaamini inaweza ikawa ni mafuta kweli?
Sio mafuta, pale ni fezea tu. Gari liko pale hainaje mafuta sasa gari lakaa hospitali kama.
Ilitokea ajali pale Sanawari. Ilikuwa ni muda mrefu sana. Tumekuja hapa Kaloleni, gari tumeambiwa mgonjwa anatoka nje kuhudumiwa. Tumekuja hapo kwenye gari wanasema gari haina ni mbovu na haina mafuta. Na gari liko pale. Kwa nini liko pale kama gari ni mbovu, kwa nini liko pale? Mgonjwa amesubirishwa pale masaa mawili. Tumekuja na miguu hapa mpaka hapa hivi. Ndio tumemleta sasa hivi hapa na tumenyimwa kitu cha kuja nacho hapa. Tulimbeba wheelchair hapa, ile trailer kumletea hapa. Tulimletea wheelchair kumbebea kumleta hapa hivi.
Mimi naitwa Isaac Edward, ni makamu mwenyekiti wa Kijenge Bondeni. Sisi pia tulikuwa tuna wagonjwa wawili waliopata ajali maeneo ya njia ya kuja ya Silasi pale. Kwa hiyo tukaja nao ni kama masaa matatu sasa yaliyoisha. Tukamkuta huyu mjomba baada ya siku kuingia, tumepata huduma lakini kwa tabu sana. Huyu mjomba amekuja zaidi ya masaa mawili kutoka sasa. Akaingizwa ndani kwa sababu ya usiriazi wake wakamtoa nje. Alipofika nje alitakiwa apakiwe kwenye ambulance ili aje hospitali ya Mount Meru. Pale ikaambiwa kwamba ambulance iliyoko pale ni mbovu. Ndio sisi tukaona kwa sababu mtu ana hali mbaya na tumbebe kwa mikono na machela tukaja naye Mount Meru. Hicho ndicho kilichotokea. Sisi tunadhani ni uzembe kwa sababu ambulance kuwepo kwenye eneo la tukio ina maana ile ambulance ni nzima, haina tatizo. Kwa hiyo iko pale kwa sababu ya kusubiri kutoa huduma. Kwa hiyo ni uzembe. Kiukweli hatufurahishwi na hali kama hiyo, kwa sababu sisi ni wananchi tunaolipa kodi kwa sababu ya sisi kupata huduma kama ile. Huduma ya afya ni huduma muhimu. Kwa hiyo serikali kufanya uzembe wa kutokuwa na mafuta kwenye magari yao, kwa kweli si jambo zuri.